Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni kali maalum ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2023 majira ya saa 7 usiku kwenye eneo la Kibada Kigamboni, watuhumiwa 6 wanaodhaniwa kuwa ni majambazi walivamia eneo hilo, eneo ambalo linafahamika kama kampuni ya Kijiji Park ambalo lipo maeneo ya Kigamboni Kibada, na eneo hilo linamilikiwa na mtu ambaye ni raia wa Uswizi ambaye amefahamika kwa jina la Jacobo Brown Swila ambaye anakaa eneo hilo. Watuhumiwa hao ambao wanadhaniwa kuwa ni majambazi, baada ya kuvamia eneo hilo walimfunga kamba mlinzi wa Kijiji Park, wakamtishia kumuua, huku wakiwa wanamwonyesha silaha za jadi, yani nondo na mapanga, kwamba wangemkata nayo kichwani. Baadaye wakamdhibiti kwa nguvu, na baada ya muda wakaingiza ndani ya eneo hili lile ambalo ni yadi lenye matenki ya mafuta ambayo yako ardhini, wakaingiza gari lenye namba T 307 CNC aina ya Fuso, wakaanza kuyaiba mafuta aina ya diesel na petroli ambayo yako eneo lile. Wakati mlinzi yule akiwa kwenye mazingira tata na magumu ya kupoteza maisha yake, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilipata taarifa haraka kutoka kwa wananchi wema, likafika haraka eneo la tukio, wakamwokoa mlinzi yule. Lakini pia katika harakati za kumwokoa mlinzi, watuhumiwa hao wakataka kuwashambulia askari polisi ambao walijihami. Askari polisi walijihami, wakafyatua risasi kuwataka wasarende wahalifu wale, lakini walikaidi, na katika mazingira ambayo yalikuwa hatarishi ya askari polisi waliweza kuwashambulia watuhumiwa hao wa ujambazi ambao wawili walijeruhiwa kwa risasi na hali zao zikawa ni mbaya na wakapelekwa haraka hospitali. Mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa ni sehemu ya watuhumiwa hao ambaye aliweza kufahamika kwa jina la Nelson Mbewe anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 49 na kwa mujibu wa maelezo yake kwamba ni mkazi wa Kibangu, aliweza kukamatwa na anahojiwa kwa kina juu ya tuhuma hizo za unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo alikuwa ni mapanga na nondo, na kumweka katika mazingira magumu ya kumfunga kamba mlinzi yule na kutishia kumuua. Watuhumiwa wengine ambao walifanikiwa kutoroka wanatafutwa na lazima watakamatwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwashukuru wananchi wema ambao mara kadhaa wamekuwa wakitoa taarifa za viashiria vya matukio haraka kwa jeshi la polisi ambalo limekuwa likifuatilia kwa haraka, na malengo makubwa ya jeshi la polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kuzuia zaidi vitendo vya kihalifu kuliko kuwa katika mapambano. Misako mingine mikali katika maeneo mbalimbali na operation maalum ya kuzuia vitendo vya kihalifu inaendelea, na tunawahakikishia wananchi wa Dar es Salaam Wataendelea kuwa salama.